Ai. Ai.
Mimi uwaridi wa moyo wangu, uko wapi mpenzi? Sikuoni, uko wapi baby?
Malkia wa nguvu siku leo basi ambaye anamtoa nyoka pangoni, naye basi si mwingine hapo, unamwona kidogo shingo shingo, jicho jicho, mtoto yuko ng'ari ng'ari kabisa, eh? Jicho lenyewe unaona kama anavyozunguka kama vile yuko professional kabisa. Anajisikiaje? Bi harusi kidogo, hebu dakika moja kidogo kujishawa kwanza, waonyeshe kwanza uwezo. Ah? Wacha we. Tisha. Basi basi wawe basi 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 basi. Kama basi unavyomtazama mtoto kapendeza, mtoto kapambika, waambie kwanza watu siku ya leo kwanza unajisikiaje furaha yako siku ya leo?
Asante sana wapenzi watazamaji. Naitwa Flora Ruben Kahuza.
Flora Ruben Kahuza, umependeza, umepambika, hongera sana.
Asante.
Haya, wanakutazama watazamaji kule, waambie leo unajisikiaje hasa unapofika katika time kama hii ya kufanya vitu kama hivi ya kwenda kuanza maisha mapya.
Kiukweli najisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu kaniwezesha kuifika siku ya leo, ni kwa uwezo wake tu. Kwa kweli nashukuru sana na furaha isiyo ya kifani. Mungu ni mwema kuweza kunifikisha siku ya leo na muda kama huu naenda kuianza tafrija nzuri kama mnavyoniona. Nimependeza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mwangu mpya itakuwa ni kuishi ndani ya familia yangu, ni mheshimu mume wangu mtarajiwa na ndugu zake na mengineo. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu. Sina mengi ya kuzungumza. Kwa upande wa nyumbani, kwa kweli kama unavyojua, nitakuwa nimetoka nyumbani, nimeachana na dada, kaka, mama, baba, yani na kiukweli nitawamisi kwa sababu nitakuwa sina namna, ndio ishabidi. Sasa nifanyaje? Kwa kweli ndani ya moyo wangu ninasema kutoka moyoni mwangu, mama, baba, ndugu, jamaa na wote walioweza kukusanyika kunisindikiza kwenye send off yangu hii, nitakuwa ni mke bora na natumaini Mungu mwenyewe atanisimamia kwa hili, sitoweza kuangusha. Naomba maombi yenu tafadhali, ni mtihani, ndoa ni ngumu. Kuhusiana na huyo mtu mume wangu mtarajiwa, kiukweli tegemea mambo mazuri. Kiukweli kwanza kabisa nitakuheshimu, nitakupenda, ukinikosea nitasamehe na nitasahau, kwa sababu wewe ni mume wangu. Ninatarajia utarajie mambo mazuri kutoka kwangu, na sitaki kuongea mengi, maanake unajua muongea mengi sio mtenda mengi. Mimi nataka Mungu mwenyewe aongee na mimi na maisha yangu. Asante.
Hebu kidogo kisi kidogo, anakuangalia pale.
I love you so much. Mwenyezi Mungu Na kuomba kutoka ndani ya moyo wangu, naomba dua zangu zifike kwako Mungu Baba Mwenyezi. Kwanza awali ya yote, naomba unisaidie mume wangu aniheshimu, anipende na pia aweze kuniona kama ni mke mwema kwake. Na pia Mwenyezi Mungu atujalie uzazi. Yaani kwa sababu alisema nendeni duniani muijaze dunia. Hivyo naomba Mungu anifungulie milango yote ya uzazi, nikapate kuzaa na kuijaza ulimwengu kadri ya maagizo yake. Asante. Kutoka ndani ya moyo wangu, yani nashindwa mpaka kuelezea ni hisia nilizonazo juu yake. Yani nampenda jamani, nampenda mpaka nashindwa kuelezea. Na kwanza nikimzungumza jina lake, nikimsikia moyo wangu unaitika kwamba ameniita. Yani nampenda sana.
Ala. Sasa. Huyu ndo malkia wetu wa siku ya hii leo ambaye basi kama unavyoona mambo yako ngali ngali, mtoto kapendeza, katulia na saluni imefanya ya kwake ya kutosha kabisa.
Kama tulivyokujuza kwamba tunakupa matukio yote yanaendelea kutokea katika sherehe yetu. Mama hapa amependeza, yuko na mzee wake hapa wakifurahia matunda yao ambao basi leo amepata heshima, binti yao akiwa anaelekea kwenye kufunga ndoa takatifu, lakini kwanza akiwa anafanyiwa sherehe ya kuagwa. Mama, kwanza hongera kwa kuzaa vizuri.
Asante sana.
Unajisikiaje siku ya leo unapofika hapa?
Najisikia furaha sana kwa sababu hii siku ya leo ni furaha kubwa kwangu. Kwa sababu mtoto wangu ameniheshimisha, nashukuru sana, namshukuru Mungu. Zaidi ya yote namuombea kwa Mungu amjalie heri na baraka.
Tumefunga mtaa leo, kote wanatamani kuona kinachoendelea. Mwambie neno moja hasa mwanao, lakini pia na wanaobaki huku nyumbani, unaweza kuambia nini?
Naweza nikamwambia mwanangu Flora, jambo ulilolifanya kwangu ni zuri sana, na hata wadogo zako waliobakia nyuma nao waige mfano wako mwanangu.
Kama unavyoona na kama ulivyosikia mama anazungumza maneno ya baraka kabisa kumtakia heri binti yake ambaye basi leo tunamuaga na tunakula pilau kwa ajili yake. Lakini pembeni pale unaona kidogo kuna suti hivi imeshiba imenona hivi, ndo mzee mwenyewe huyo. Mzee, kwanza hongera kwa sherehe.
Amina, amina.
Kwani kutazama kule mbele hasa kwenye kamera yetu, mwambie majina yako, lakini pia tuambie unajisikiaje siku ya leo kufikia nafasi kama hii.
Mimi naitwa Ruben Samson Kahuza. Ninayo furaha ya pekee kwa sababu siku ya leo ni siku ya pekee kwangu, kwa sababu kijana amefanya kitu cha maana sana kutuheshimisha ndani ya jamii na familia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kipi utakimisi hasa kutoka kwa mwanao akiondoka pale nyumbani?
Hapana, mimi namwombea maisha mema kwa anakokwenda tu, ajisikie, afanye, ajifunze kama mimi ninavyoishi na mama yake, aendelee kutuletea wajukuu wenye tabia nzuri kama tulivyomfundisha sisi wazazi.
Bila shaka kuna wadogo zake ambao bado wapo na pengine wanatamani pia kuendelea kuona mambo kama akifanyika. Neno lako la mwisho kwa unawaambia nini pia?
Kwa kweli nawaambia wadogo zake wawe na ustaarabu kama alivyofanya mkubwa wao, ili na wao siku moja turudi kukaa kwenye eneo kama hili tukifurahia kama siku ya leo.
Na malizi yako mama Mzachema, tukipata mtoto huwa kuna alama zinafanyika hivi, kibuhabuha hivi. Huwa tunafanyaje hivi? Mama kama kijifungua hivi. Na leo tunakumbushia kidogo enzi zile ndo anazaliwa Flora.
Enzi zile za zamani wakati tunajifungua watoto, ukijifungua mtoto ulikuwa unatengeneza sherehe kubwa ya kumtoa mtoto nje na furaha na vigelegele.
Alama kubwa hasa huwa ni ipi ambayo kwamba huyu amezaliwa, ni kupiga mpundu ama huwa ni nini?
Yaani alama kubwa mtoto akizaliwa ni kupiga mpundu vigelegele.
Hebu kidogo tukumbushie kidogo hasa.
Ai! Ai!
Kama unavyoona na unavyotazama basi.
Ukumbi ujulikanao kama Dubai Plaza ndio jina maarufu katika ukumbi huu. Ukumbi huu unapatikana Kasulu mjini, katikati ya mji. Naomba niwakaribishe wageni waalikwa.
Tambulishe kwenu mpenzi wa roho yangu mimi, burudani wa moyo wangu mimi, uwaridi wa moyo wangu. Uko wapi mpenzi? Sikuoni. Uko wapi baby? Sikuoni. Watamu wewe ndiwe tulizo la moyo, watamu wewe ndiwe asali wa moyo, watamu wewe ndiwe burudani wa moyo, chaguo langu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, kipenzi changu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, oh, faraja yangu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, mpenzi wangu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, furaha yangu.
Karibu sana.
Sherehe oye! Asanteni sana, nawashukuru sana wageni waalikwa. Ningependa kuwatambulisha mume wangu mtarajiwa. Mume wangu mtarajiwa anaitwa Metus Renatus Ngomela.
Ni yeye. Ni yeye.
Wadogo, habari zenu. Kama mlivyotambulishwa hapo awali, mimi naitwa Metus Ngomela kutoka mkoa wa Morogoro. Mimi ni Mpogolo. Kama kuna Wapogolo hapa Kasulu, nasema basi nashukuru wageni waalikwa. Naomba nitoe zawadi kwa mke wangu mtarajiwa Binti Flora Ruben Kahuza.
Karibu. Haya. Yes. Anamvalisha pete ya uchumba ambayo siku chache zijazo itatenguliwa na kuwa ndoa halali.